Haleluya. Nilitaka niulize kwanza, nishukuru Mungu kwa kile ambacho tunaendelea kukipokea hapa, kwamba kama wacha Mungu na waenda mbinguni tunatakiwa kumfahamu Mungu zaidi ili tufanye kwa kiwango kikubwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hiyo mada kuu ndio mada kuu, kwamba ufahamu wetu uanze kuwaza kufanya makubwa katika mtazamo wa vyote ni mali ya nani? Mali ya Mungu. Katika Malaki ambayo mwalimu najaribu tu kunukuu ili nisije nikaanza kusoma mafungu mengi ya Biblia. Malaki ile sura ya 10 na nukuu kile ambacho umekisoma. Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Maandiko hapo yamezungumzia ile leteni zaka kamili ghalani. Na Waisraeli ninaamini walikuwa wanafanya hivyo. Katika maandiko haya maana yake Mungu alikuwa analenga, tunaposema ghalani maana yake ni nyumbani mwa Bwana kiujumla, madhabahuni pa Bwana, matoleo yaletwe nyumbani mwa Bwana. Sasa swali langu ni hili hapa kwamba imeonekana hapa kwamba ninapokuwa na fedha nimuulize Roho Mtakatifu nipeleke wapi, iko sahihi. Na mtumishi akasema pia uwe mwangalifu, usitoetoe tu. Sasa swali langu ndio linakuja hapo kwamba kuna mambo ambayo Mungu aliyatolea tamko yeye, na katika mafundisho yote ambayo tunayapata tumenukuu vifungu vingi sana kutoka Agano la nini? Agano la Kale. Na agano hilo la Kale, kwa mujibu tangu masomo yalivyoanza, Biblia hii ni neno la nani? La Mungu. Na mtumishi pia katika fundishaji alituambia chochote unachokisoma kwenye Biblia ni neno la Mungu. Sasa Mungu amesema unapopata hiyo zaka ilete nyumbani mwake. Lakini unapokuja kwenye Agano la Kale na kwenye vitabu vya Musa unaweza ukaona maandiko yanasema mahali alipopachagua Bwana Mungu, elekezeni nyuso zenu huko, upeleke sadaka zako huko. Sasa leo kwamba nimepata hiyo sadaka na nianze kumuuliza Mungu kwamba sasa Mungu nipeleke wapi? Nipeleke wapi? Ni sahihi. Sasa swali langu niombe tu kwamba labda nipewe muainisho, kwa sababu mfano unapozungumzia ishu ya zaka ni kama Mungu aliitolea uelekeo wake. Na Agano Jipya pia waliotutangulia walijenga hekalu, mahali ambapo watu walikuwa wanaenda kuabudu na kutoa matoleo yao. Sasa ni kama binafsi na nataka kufahamu na ni kama vile na nichanganya kidogo, kwa sababu ninaamini kuna sadaka ambayo naweza nikaipata mimi nikampa mjane, na inawezekana nikatafuta hata kwa njia nyingine. Kwa labda mimi nizungumze hapa, nikupongeze sana kwa kutoa msaada na kutuhamasisha na sisi tutoe kwa ajili ya hawa wajane. Tuna wajane humu kanisani na wengine kwa namna moja nyingine tumesaidia namna ya kujenga nyumba zao, na wengine tumenunua viwanja. Sasa tunapozungumzia mfano swala la fungu la kumi, mimi hapa ni mcha Mungu na maandiko mimi ninapoyasoma pia yamenionyesha namna ambavyo natakiwa nitoe fungu langu la kumi kwa Maana ya mkubwa wangu, maana mdogo hubarikiwa na mkubwa, kwa mantiki ya Biblia kwamba mkubwa wangu. Ndio maana Ibrahimu katika kile Zaburi Mwanzo ambao tumeisoma inaposema Melkizedeki akampa divai na mkate Ibrahimu. Ukisoma vizuri yale maandiko yanasema Ibrahimu hakutoa sehemu ya ile mikate na divai aliyopewa, badala yake yeye alitoa moja ya kumi ya zile nyara alizoziteka akampa Melkizedeki. Sasa hapa ndo ningetamani niweze tujaribu kusaidiana hapa kwa sababu ya hii picha napozungumzia mfano fungu la kumi. Sasa zingine kuna sadaka, kwamba mfano kama hapa tunapokuja hapa kanisani Jumapili, mimi nawatia moyo washirika, kila mtu aje na sadaka kadri anavyofanikiwa. Mtu ambaye hana, hakuna mtu anayemhoji kwa nini hujaja na sadaka. Sasa je, akipata sadaka hii aanze kufanya maombi, sadaka hii nikaitoe wapi? Alafu aje kanisani hana sadaka. Sasa tunafanyaje katika picha hii? Ndio nitaka nipewe maelekezo, maana walijenga maeneo ya kuabudia na kwenye ibada ndio kuna matoleo, watu walikuwa wanatoa matoleo, na ndio maana hata wanyama walitolewa mahali ambapo kulikuwa na madhabahu. Hii inakaaje?
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mtumishi wa Mungu. Hapa tunazungumza kuhusu hekalu jipya. Haleluya. Amen. Hekalu la makuhani ndio lilikuwa na maelekezi. Maelekezi ya tuwe na kuhani. Hilo ni hekalu ambalo Bwana alimwamuru Musa alijenge, tena akaamuru Daudi kupitia mwanawe au Suleimani kwa kusikia sauti ambayo Bwana alimwambia Daudi alijenge. Hili hekalu lilikuwa na condition. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida na matatizo ambayo tuko nayo ni haya. Tunajaribu kukopi mambo yaliyo katika lile hekalu, lakini hatutimizi yote. Kwa sababu ndio hekalu lifikie kiwango cha kuanza kupokea dhabihu za watu. Lazima tuangalie Biblia, hekalu hili lilikaa vipi na letu linakaa vipi. Na sheria inasema anayepokea zaka anafaa awe nani, na sisi mwenye amekaa kwenye madhabahu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maandiko yako wazi kabisa, yanasema lile hekalu, instructions ambazo Mungu alipea Musa, Musa akalifanya vile ambavyo Bwana alimwagiza. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ukija kwa Suleimani akajenga vile Mungu alimwagiza na akaweka kila kitu. Sheria number 1 ya ili hema la kukutania au tabernacle. Sheria ya kwanza nini kilikuwa ndani? Tuanze kuhesabu watumishi wa Mungu. Sanduku la agano. Sasa ukitaka kujua hapo sasa ndipo mahali Bwana alipachakua. Tunataka tuzungumze sasa mahali ambapo Bwana alipachakua. Haleluya. Lakini sasa hivi tofauti na sisi wanaochakua si. Kwa mfano kununua kiwanja, Bwana anaweza chakua kwingine na hapo viwanja vyote havihusiki. Kwa hivyo wewe unaamua kwenda kununua mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watumishi wa Mungu. Tuangalie mahali ambapo Yakobo aliweka madhabahu, panaitwa Bethel. Nini kilifanyika pale? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahali pale kunajengwa. Wakijenga, hebu tuangalie maagizo ambayo Bwana anampea Musa. Anamwambia mpaka mapasia yanayostahili kuwekwa, alafu sehemu nyingine itengwe, na hapo mahali paitwe patakatifu pa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watumishi wa Mungu. So tukitoka pale, hebu tuone, hata hatukatai kuhusu fungu la kumi au zaka. Kuhusu Bwana kupachakua, sio kwamba unaomba. Ukiona unaomba Basi hauna roho. Roho anafanya kazi haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Roho anahusika katika nafasi ile ambayo pesa zimeingia na mahali ambapo zinastahili kwenda au chochote kile. Sasa unapopokea, cha kwanza unasikiliza roho au mchungaji? Tunataka tusikilize roho. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Sasa tusome zaka. Zaka au fungu la kumi. Hebu tuone Mungu anatuambia sasa tufanye nini. Unajua tunafikiri kwamba zaka hii ni sisi wachungaji tunastahili kula. Bwana Yesu asifiwe. Tunafikiri ya kwamba ni sisi maaskofu tunafaa kula hiyo zaka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone namna nzuri ya kutoa zaka vile mtumishi ameuliza kujua. Tusome katika Kumbukumbu la Torati 14:22.
Usiache Kumbukumbu la Torati 14:22.
Ehe. Na hii ni kulingana na sheria na vile maandiko yaliamurisha Israeli kutoa kuhusu kutoa zaka. Ehe.
Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shambani mwaka baada ya mwaka.
Baada ya mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa procedure number 1 kuhusu kutoa zaka. Haleluya. Unakusanya mwaka baada ya mwaka. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Yatokayo shambani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia, anatuambia, anatushauri kuhusu nini? Soma.
Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka.
Ya fungu la kumi Endelea.
Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako.
Bwana anashauri nani akule? Mtoaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watumishi wa Mungu. Sasa hata kama tunaambiwa walete hapa, basi wanakuja na wao anafanya nini? Anakula. Hebu soma, rudia tusome maandiko tuone.
Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako.
Wanashauri nani? Hili ni agizo kutoka kwa nani? Basi tutoe hiyo karatasi kwenye Biblia. Kama tunataka sisi tuwe tunakula. Soma mtumishi.
Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake.
Sawa, hatukatai hata kwa mfano hapa TAG Bwana amepachakua, si ndio watumishi wa Mungu? Amepachakua ili watu walete nini? Zaka ya fungu la kumi. Sasa hapa kama wamefika, tufuate Biblia. Akifika tumsomee andiko hilo. Soma tena.
Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake.
Ehe, soma.
Zaka yako, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima.
Daima.
Na njia ikiwa ndefu mno nawe,
Na njia ikiwa ndefu, kama Bwana amechakua sehemu fulani, njia ikiwa ndefu, soma.
usiweze kuzichukua kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno, atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo uzibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapochagua Bwana Mungu wako. Na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako.
Wanaambia nani atumie kwa chochote itakachotaka roho yake? Nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi wachungaji tunawapea watu maelekezo mazuri kuhusu zaka, kuhusu fungu la kumi. Tunapeana maelekezo mazuri kweli? Bwana Yesu, kama tunataka basi fungu la kumi iwepo, tuwasomee na hicho kifungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Hicho pia tusikiache kando, waziwazi tu kwa washirika wakiwepo, ufungue Biblia na uwasomee waziwazi ya kwamba na njia ikiwa ndefu, badili ziwe fedha, nawe tumia zile fedha kwa chochote itakachotaka roho yako. Hilo pia mtanikasirikia. Nimesoma neno langu. Ni neno la nani?
Mchungaji ametaka tusome Biblia au alitaka tusome nini? Sipendangi mimi kuzungumza maneno yangu. Yote yanatoka wapi? Kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama njia sio hiyo ya kutoa zaka au fungu la kumi, basi rarua hiyo karatasi utoe kwenye andiko, weka njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Endelea kusoma.
Itakachotamani roho yako, ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itakacho kwako chochote, nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako. Tena furahi wewe na nyumba yako.
Wanaambia nani afurahi pamoja na nyumba yake? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama tunaongea kuhusu fungu la kumi, tufike na hapo. Tusiwe tu tunasoma huku juu na tunaruka Malaki 3:10. Tuwasomee yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tukishamaliza hivyo, sasa ndio Malaki 3:10 inakuja pale. Soma sasa mstari unaofuata.
Na Mlawi aliye ndani ya malango yako usimuache.
Sasa wanazungumza kuhusu nani? Wanazungumza kuhusu nani? Sasa ukiwa wewe ndiye mchungaji wa pale kwenye madhabahu, nenda kwenye DNA, wapime damu yako, upate majibu kwamba wewe ni nani? Ni Mlawi. Tunafuata maandiko, wala hatutaki andiko lolote lipotee. Hatutaki uvae ngozi ya Mlawi na ndani wewe sio Mlawi. Biblia imetushauri tu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Endelea kusoma mtumishi.
Kila mwaka wa tatu mwisho wake.
Sasa fungu lote la kuletwa sasa kwenye nyumba, kwenye storehouse. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye storehouse inafaa kutolewa. Hebu soma.
Kila mwaka wa tatu.
Mwaka wa kwanza uweke, wa pili uweke, wa tatu uweke. Sasa mwisho wake nini kinafanyika?
Toa fungu la kumi lote la maongeo yako ya mwaka huo, uliweke ndani ya malango yako.
Toa uweke ndani ya malango yako. Bwana Yesu asifiwe. Okay, hata tukisema kuhusu Malaki 3:10, tunaongea tu kuhusu storehouse. Na hiki chakula ni cha nani? Ni kwa ajili ya wajane. Hebu soma pale nani ambao tunaahidiwa wajane.
Na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni.
Mlawi, hao ndio chakula hiko kinawekwa kwa ajili yao. Mlawi na nani?
Na mgeni, na yatima, na mjane aliyefiwa na mumewe, walio ndani ya malango yako,
Na mgeni, na yatima, na mjane aliyefiwa na mumewe, walio ndani ya malango yako,
na waje wale na kushiba,
waje wale na kushiba,
ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mkono wako uifanyayo.
ili Bwana akubarikie katika kazi ya mikono yako uifanyayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Kama Bwana amechagua mahali popote, hata kama amechagua mahali hapa, procedure ni hiyo hiyo. Neno la Mungu hatuwezi tukalibadilisha, ya kwamba alete tukusanye tupeleke sehemu fulani. Biblia imetupea maagizo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watumishi wa Mungu. Tusifanye mistake tukakeuza Biblia ili tufaidi sisi wenyewe. Biblia hii haipo kutufaidi, ipo kuwasaidia watu na kuwaonyesha njia ya kwenda mbinguni au kuelekea kwa baraka zao. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, Mungu awabariki sana. Naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Boniface. Njoo mtumishi wa Mungu.